Hapa tulipo ni kwenye shamba la maonyesho na majaribio lililopo Ulete, wilaya ya Iringa vijijini, barabara kuu ya kuelekea Mafinga ukitokea Iringa. Madhumuni ya shamba hili ni kutoa elimu kwa wakulima na juu ya matokeo na mbinu bora za kilimo cha miti, yaani uandaaji bora wa shamba la miti kwa ajili ya kupanda, upandaji bora, utunzaji bora wa shamba la miti na zaidi umuhimu wa matumizi ya mbegu bora za miti. Shamba hili lilipandwa Januari 2014 kwa kutumia mbegu bora na kufuata mbinu bora za uzalishaji na usimamizi wa shamba la miti. Miti iliyopandwa ni aina ya mikaratusi, yaani milingoti, na mipaina, yaani misindano. Unavyoiona hii miti ina umri wa miaka 4 na miezi 3. Ukiangalia ukubwa wa hii miti ukilinganisha na muda, ukuaji wake umeenda kwa haraka sana, na kwa milingoti tunategemea kuvuna nguzo za umeme kwa takribani miaka 7, yaani miaka 3 ijayo, na ikitoa nguzo safi kabisa na zenye ubora wa hali ya juu na kupata kipato kizuri kabisa. Tofauti na mkulima wa mazoea anayetumia mbegu za kienyeji na njia zisizo bora zinazopelekea miti kukua kwa taratibu sana na kupelekea mkulima kusubiri kwa muda mrefu ili kuvuna nguzo. Pia ni asilimia ndogo ya miti kwenye shamba hufaa kuwa nguzo za umeme. Kibiashara hiyo ni hasara kwa mkulima. Mbegu bora ni zile ambazo uchavushaji wake umedhibitiwa, kizazi chake kinajulikana. Mbegu bora huandaliwa, huzalishwa kwa kuchagua vizazi vyenye sifa zinazohitajika, na mashamba ya mbegu hukingwa yasiingiliwe na vinasaba toka katika miti isiyo na sifa. Hivyo miti hiyo huendelea kutunza sifa zinazohitajika kama unyoofu wa mti, uimara wa mbao, kasi ya ukuaji, ustahimilivu wa magonjwa, nguzo kutopasuka hovyo, kustahimili madhara ya moto na kadhalika. Mbegu zisizo bora ni kinyume cha hapo, na mara nyingi hukusanywa kiholela. Shamba bora huleta mavuno bora na vyote huanzia kwenye mbegu bora na si kinyume chake. Mbegu zisizo bora ni zile ambazo hazijaandaliwa katika mashamba maalum. Mbegu hizo hukusanywa kwenye miti popote pale bila kujali vinasaba vya miti kuwa vimechanganyika na miti mingine, hivyo huwezi kutabiri iwapo mti huu unazo sifa za kunyoka na kutoa mazao bora au la. Ni hatari sana mkulima kupanda mbegu ambayo hajui matokeo yake yatakuwaje baadaye.
Naitwa Steven Mlimbila toka Njombe Maeve. Mimi ni mkulima wa miti. Hapa nilipo kama unavyoona kwenye hili shamba, naweza nikaelezea kifupi kwamba namna nilivyolihudumia. Mimi ninazalisha bustani ya miche ya miti, lakini na mimi mwenyewe ni mkulima napanda. Hii miti imepandwa mwaka 2015. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unavyoiona ina miaka 3. Na miche hii iko miche 4000 ambayo ipo kwenye hili shamba.
Na sasa tuone faida ya uwekezaji kupitia kilimo cha miti. Uwekezaji katika taasisi na sekta nyingine unaweza kukupa ongezeko la taratibu la pesa, lakini uwekezaji katika kilimo cha miti, kwa sababu thamani ya miti huongezeka kila siku, tunashauri uwekeze katika kilimo cha miti kwa kutumia mbegu bora za miti. Kauli mbiu yetu ni usipande miti, lima miti. Mara kadhaa kauli mbiu hii imeleta utata sana kwa watu wanaosikia au kuisoma kwa mara ya kwanza. Mti ni mmea kama ulivyo mmea wa mhindi, haragwe, mapapai na mengine, na ina mahitaji ya rasilimali 4 muhimu za virutubisho, yani mwanga, hewa na maji, ili vikue kwa afya nzuri na kutoa mazao bora. Wakulima wa miti walio wengi hupanda miti bila kufanya matayarisho sahihi ya shamba kama kusafisha na kulima, na huacha miti ijitunze yenyewe kwa imani kuwa haihitaji uangalizi mkubwa. Huku ndio kunaitwa kupanda miti. Madhara yake ni kwamba miti mingi hushindwa kustawi vizuri kwa sababu ya ushindani wa rasilimali kuu 4 dhidi ya magugu. Madhara ya ushindani ni mkubwa sana kwenye miti aina ya milingoti ambayo haipatani kabisa na magugu, na uwezekano wa kupoteza shamba lote ni mkubwa sana. Na sasa kulima miti inahusisha uandaaji wa shamba vizuri, kama lilivyo shamba la mahindi, unapanda vizuri, utiaji wa mbolea, Upaliliaji na utunzaji bora wa shamba. Utofauti wa kupanda miti na kulima miti kwenye ukuaji ni mkubwa sana sana. Njia bora za kuunda shamba la miti huhusisha uchaguzi sahihi wa eneo la kupanda miti, kutifua shamba iwe kwa trekta, jembe la mkono au ng'ombe, kupanda miche itokanayo na mbegu bora, kupanda kwa kuzingatia vipimo vya mti kwa mti na kufuata mistari na utumiaji wa mbolea ya kupandia.
Mimi kwanza nashukuru sana watu wa FDT ambao wametuelimisha kuhusiana na kutumia mbegu bora na namna ya kulihudumia shamba. Kwa mfano mwanzo mimi nilikuwa tunaendesha tu tunapanda miti kienyeji, tofauti na sasa. Sasa hivi tumeshafundishwa na tunapanda mbegu bora na shamba namna gani ya kulihudumia, na matokeo yake tumeona ni tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunafanya sisi. Na kwanza ukiangalia hata kwenye hili shamba unavyoona miti hii ina miaka 3, lakini kuianisha na yale mazoea tuliyokuwa tunaendesha sisi ni tofauti sana. Kwa hiyo haifanani kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana FDT kwa elimu waliotupatia matumizi ya mbegu bora. Ni tofauti na watu wanachukua tu mbegu za kienyeji wanakwenda kuzipanda, hailingani kabisa matokeo na hizi mbegu ambazo ni bora. Hii miti hapa ina miaka 3, lakini ukiwianisha na shamba hilo hapo lenye miaka 5 na hii yenye miaka 3, hii yenye miaka 3 tayari imeshazidi ukubwa. Lakini ile mbegu ya kienyeji tuliyokuwa tumezoea kupanda toka mwanzo kwa kweli haifanyi vizuri kwa hali ya Njombe. Kwa hiyo hata wakulima wenzangu na washauri watumie hizi mbegu bora na ushauri wa kitaalamu namna ya kuihudumia miti. Kwa kweli miti kwa ujumla inalipa.
Utunzaji wa shamba la miti huhusisha udhibiti wa magugu maarufu kama palizi, utengenezaji wa mistari ya moto, upogoleaji zaidi katika mashamba ya mipaina kama inavyoonekana kwenye mashamba haya ya mfano. Shamba hili linaonyesha jinsi ambavyo wakulima wanafanya katika mashamba yao na kufananisha na njia bora kwenye ploti hii ya kwanza, shamba hili la kwanza na mengine. Kwa hiyo kwa muda ule ule kupanda miti ya aina moja kwenye eneo moja tofauti na huduma katika shamba la miti huleta matokeo tofauti kama inavyoonekana. Hivyo tunamshauri mkulima atumie njia bora za upandaji miti ili afaidike zaidi na shamba lake la miti. Ufuatao ni ushuhuda kutoka kwa mkulima.
Mimi nawashauri wakulima wenzangu watumie hizi mbegu bora, kwa sababu mimi kama mkulima wa miti nimeshaona matokeo ya zile mbegu za mwanzo na hizi mbegu za sasa. Matokeo ni yako makubwa sana na yanafanya vizuri sana hizi mbegu bora tofauti na zile ambazo tulizizoea. Kwa mfano shamba hili lina miaka 3. Mbegu zake maana yake ziko vizuri. Hata mtu ukiona kwenye hili shamba miti yenyewe kwanza inakuwa unavuna kwa muda mfupi tofauti na yale mazoea ya miti tuliyokuwa tunapanda mwanzo. Lakini bado miti yenyewe inanyoka vizuri kuliko ile hizi mbegu ya kienyeji. Na huwezi kuona ina matawi matawi mengi tofauti na ile ya mwanzo. Hii unakuta iko vizuri, na hata katika eka maana yake unatoa nguzo nyingi zaidi au miti mingi zaidi kuliko kutumia mbegu za kienyeji. Utakuta miti mingine imepinda, ina matawi mengi, inakuwa haina ubora ule mzuri. Na hata ukipeleka sokoni kwanza zenyewe zinakuwa zina mvuto kwa sababu ziko vizuri tofauti na zile mbegu ambazo tumezoea kutumia za kienyeji. Kwa hiyo washauri wabadilike, watumie zaidi hizi mbegu bora kwa sababu zinafanya vizuri zaidi kuliko zile za kienyeji. Na vile vile zitakuwa zina faida kubwa zaidi hizi kuliko zile.
Mbegu bora za miti husambazwa na Jambe Seed na zipo katika ujazo tofauti tofauti kuanzia package ya ekari moja ambazo humpatia mkulima miche 600, gramu 50, gramu 100 na gramu 250, gramu 500 na kilo 1. Ukihitaji mbegu hizi, maelezo zaidi usisite kutupigia simu kwa nambari zifuatazo: 0717 445 222 au 0744 908 149, au mnaweza kufika maduka ya TFA yaliyopo Iringa, Mafinga, Mbeya, Makambako na Njombe. Lakini pia ukikutana na changamoto yeyote ile, usisite kupiga namba ambazo nimezitaja hapo juu. Karibuni sana. Bado tunadumu na kauli mbiu yetu, usipande miti, lima miti.